Ndugu zangu, tajitahidi kufanya kazi kwa nguvu zangu zote, tajitahidi kufanya kazi kama Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Siwezi kuwatupa. Nipongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu, kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya kuendeleza nchi yetu, lakini kuhakikisha miradi yote ya kimkakati inaendelea, lakini kuhakikisha miradi yote, bajeti zote zilizoko kwenye halmashauri zinafanya kazi na zinaendelea vizuri. Haijawahi kutokea ndugu zangu, toka marais wote wameingia madarakani, rais ambaye amepeleka pesa 100% kwenye halmashauri ni Mama Samia Suluhu peke yake. Kwa hiyo kila siku nawaambieni, wanawake wana uwezo mkubwa sana. Yaani ni rais wa kwanza. Fuatilieni kwenye bajeti zote za serikali. Ziko public, ukigoogle unaziona. Bajeti zote fedha zinaenda kwa 60%, kwa 80%, kwa 70%. Toka Mama Samia ameanza kupeleka fedha kwa 100%. Leo mnaona wakandarasi wote wana makazi huko TARURA. Kwa hiyo wakandarasi wakifanya kazi wakilipwa, ndio mtaona mzunguko mkubwa unafanya nini? Wa hela unakuja. Kwa sababu kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuombee ili aweze kufanikiwa zaidi. Rasmi na mwenyekiti, mimi nitatoa 200,000 kila kata leo kwa utaratibu ufuatao. Nikitoa 200,000 kila kata, hii kata itaenda kununua wale kuku wa wastani. Mheshimiwa DC anaweza kupata kuku 30 mpaka 40, 5,000, 6,000, wale wa kawaida, ili waweze kuwafuga. Lakini hizi kata zina matawi. Tunaenda kusaidia wanawake wote, sio viongozi tu wa UWT. Umeelewa? Tunaenda kuzitengeneza kura za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya madiwani, wabunge pamoja na rais wetu. Taamini kwamba baada ya kuanza kuuza hayo mayai au kuku, kila mwanamke atakuwa na bima ya afya nyumbani. Na ndio jambo la kwanza. Ukipata bima ya afya, wewe na mume wako na watoto mnatibiwa bure. Naamini shida nyingine zitakuwa zinaenda ndogo ndogo zitaishi. Lakini ukiweza kumlipia mtoto ada, hata ukisema leo nimebanwa nikauza kuku 10 ni 100,000. Kuku 10 tu ni 100,000. Kwa hiyo mtoto analipiwa ada na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo akina mama, mimi nawaombeni, kuku anza na kuku 10, anza na banda dogo tu la kisasa unaloweza kuwatunza. Kama Kakola, nipenda sana Kakola kwa sababu kuna Kakola hii, Ikomwa wana maeneo mazuri sana ya ufugaji wa kuku. Na kina mama wengi nilienda nikaona wanafuga kuku. Ukianza na kuku 10, target yenu akina mama hakikisheni mnaweza kupata kuku 100 baada ya miezi 6. Ukipata 100 baada ya miezi 6, wewe target yako kupata 25,000. Nyewe mkipata 25,000 kwa siku, si nyingi nyewe. Haiwasaidii. Haiwasaidii jamani. Hata mwakani uchaguzi utapita vizuri. CCM oye! Hata mwakani uchaguzi utapita vizuri sana. Kwa hiyo jamani, mimi nawahamasisheni muanze kufuga kuku 10. Naanza tu na kuku wachache ambao unawaweza, lakini wale wenzangu mimi wanaofuga pembezoni kama kwa Mbeya kule Isevya, uzuri wa Tabora iko katikati, iko mjini na iko kijijini. Kuna watu wako mjini pia wanaishi maisha kijijini, si ndio? Wana maeneo makubwa. Ukienda tu hapo hata ng'ambo hapo, kata ya ng'ambo hii, hata hiyo kata ya ng'ambo, kata ya Tambukareli, sawa mjini, lakini kuna watu wamejaliwa walikuwa na ndugu zao wana maeneo makubwa kidogo. Tabora we. Kwa hiyo niwaombe jamani, Mheshimiwa Rais sisi ametuita, ametuteua, lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunawasaidia wananchi kwa kuongeza kipato. Mimi nimeona falsafa ya kufuga kuku ina maana kubwa. Nao nyewe sasa kata ya Cheo hii au kuku mnaotaka kuanza nao, mimi ndio nitakuwa mlezi wenu, na mimi nawaombeni, na mimi nitakuwa mfano mzuri sana wa kufuga kuku.